Baada ya ulikokuwa sasa. Haya, Jike anajishughulisha na nini mjini?
Jamani, 80 na banja. Ta mimi nauza lotion, yani kama sasa hivi na msanii wangu Matan, njoo, njoo nikutambulishe hapa, njoo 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 njoo. Msanii wangu na yani sasa hivi nani mambo ni kutafuta hela tu, hamna mambo ya kutafutana. Msanii wangu hapa Matan ametoa nyimbo yake nzuri, hebu mwambie kidogo mashabiki zako. Acha kucheka wewe.
Msanii wako kweli?
Wewe msanii wangu nimempangia apartment, anaishi Masaki. Nimempangia apartment Masaki, $3,000 namlipia kwa mwezi.
Kwa sababu unaenda kama meneja.
Anaenda kama meneja. Kwa hiyo mimi ndo msanii wake kila kitu. Na gari yake ipo nje, mjaona gari yake nje hapa.
Bwana, huyu meneja kweli?
Si kama unavyosikia hivi.
Tukasikia stori zingine bwana.
Hamna hapana.
Kama zipi?
Mji siku hizi ni mzito, mara oh sijui Zuchu yuko Wasafi, tunasikia tena Diamond. Ndio huko tutasikia Jike Shupe, niko na Matan.
Safi tu. Safi tu. Kwani shilingi ngapi?
Sasa si kazi tunafanya kazi.
Matan wewe, Matan wewe, Matan, Matan kweli meneja, Jike meneja kweli Matan.
Msanii wangu na mimi ndo meneja yake. Kuna nini jamani? Mimi ndo meneja yake. Na mimi ndo msanii wake, nimempangia apartment Masaki, ana gari yake na kila kitu, maisha yake anaenda. Yaani kwa siku namwachia hapo milioni 5, 6 ya matumizi.
Milioni 6.
Kwa siku anatumia, hana shida msanii wangu.
Matan Jike akupe milioni 6 kwa muziki tu
Yeah.
au kuna vingine?
Unaonaje boss, unamwonaje? Unamwonaje?
Wewe, mimi sina mbambamba. Wewe tulia ikizi, niko kazini mama yako.
Haya, una lipi la kuambia wewe kama meneja wa msanii ambaye anaimba R&B? Kuna wasanii wanaimba R&B na wengine wanahisi kama mbona yule pale deserve kuwa pale. Wewe unawaambieje? Ni msanii gani ambaye unamchukia? Unaona huyu jamaa maana mieusho.
Kwa sasa yani kwa msanii wangu Matan, yani mjipange. Yani nyewe mnaimba imba, mnabana bana pua. Kitu hiki hapa kinakuja. Yani mjipange tena, mjipange tena. Si mmenielewa?
Meneja akasema watu wajipange bwana Matan.
Kwanza mimi siimbi R&B tu, naimba muziki tofauti tofauti na switch muziki tofauti tofauti tu. Kwa hiyo sija switch kwenye R&B tu. Kama umekuwa ni mtu ambaye unanifuatilia kwenye muziki wangu vizuri.
Una lipi la kumwambia meneja yako sasa?
Tushaongea mengi, mengi sana. Sasa imefikia saa watu waone tu kazi. Yeah.
Nikajua unasema leo kiukweli mimi meneja yangu sina la kumwambia zaidi, anampenda, tuendelee kufanya kazi.
Kunipenda ananipenda kweli, kwani asinipende? Mimi ni meneja wake, lazima nipende jamani.
Na wewe si unampenda msanii wako?
Kwani simpende? Ona mwanaje msanii wangu, unaona mzuri, handsome nini?
Meneja unaanza mambo ya handsome tena.
Sio tena meneja, sina mbambamba. Sio shida zangu.